Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimefanya uchaguzi mkuu wa kuziba pengo la aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho marehemu Augustine Lyatonga Mrema, ambapo wajumbe kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani wamemchagua kwa kura zote aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Richard Lyimo kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho. Hamisi Suleiman anaripoti.
Kazi ya kwenda kujenga hiki chama huko mikoani, kuhakikisha kwamba hata wagombea hawataona shida kugombea TLP.
Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuchaguliwa, Bwana Lyimo amesema kazi yake ya kwanza ni kwenda kuwaunganisha wanachama wote wa TLP katika mikoa yote nchini, lakini pia kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Mimi nawaahidi Watanzania kwa ujumla na wana Tanzania Labour Party kwamba nahitaji watambue kwamba kazi ya kuijenga hii nchi siyo ya chama kimoja wala viwili, ni kazi ya vyama vingi. Na napenda pia kuambia viongozi wa vyama wanaofanya maamuzi kwa lugha ya kusema sisi hatuta, hapana, wataje vyama vyao. Kwa uchaguzi wangu huu naendelea kuwahakikishia wana TLP kwamba hatutafuata mkumbo.
Akizungumzia mgogoro uliokuwa ukifukuta ndani ya chama hicho ambao ulisababisha chama hicho kuwa katika makundi mawili, amesema baadhi ya wanachama wamekubali kurudi na kushirikiana na uongozi mpya, ingawa wapo baadhi yao wakiwemo wanachama 24 waliojipachika madaraka, hivyo wametimuliwa rasmi wanachama kuanzia leo.
Tulikuwa na watu ambao hawajui katiba ya chama, kwa hivyo wameingia tu baada ya kuingia kwenye hiki chama, baada ya kuona Mrema amefariki wakafikiri hiki chama hakina wenyewe. Sasa ule hatuwezi kuita mgogoro, ule ni mambo yalifanyika kutokana na watu walikuwa hawajui katiba ya chama chao, na ndio maana tulikuwa tunawarekebisha kupitia katiba ya chama. Kwa hivyo mimi hawa watu leo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho umewafukuza wanachama. Kwa hiyo wale sio wanachama wetu tena.
Kwa hiyo kina mama wenzangu wa mikoani, mjue mmepata kiongozi mahiri mwenye kujielewa, na nitajitahidi kuitengeneza TLP hiyo ya kisasa ya moto. Kina mama oye!
Msajili wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza, ambaye alishuhudia uchaguzi huo, amesema umefuata utaratibu zote kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa, lakini pia umezingatia matakwa ya kisheria ambayo yamekiwezesha chama hicho kupata viongozi wapya watakaoongoza kwa miaka 5.
Kwa tumejiridhisha kwenye mkutano ambao unafanyika leo wa TLP tarehe 2 huu mwezi wa pili 2025 kwamba aliyeitisha ni mtu sawa sawa kwa mujibu wa katiba ya TLP. Na sasa hivi mkutano unaendelea, wana ajenda hapa kadhaa, nafikiri nyingine mmeziona. Kulikuwa na mambo yao ya chama ndani, kuna wanachama wanashughulikiana huko, ni mambo ya chama ndani, sisi huwa hatuyaingilii, labda kama kuna malalamiko tutafanyia kazi. Lakini wameweka ajenda ya marekebisho ya katiba ambao pia sheria inasema lazima watuletee kabla, na walituletea kabla.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetoa kibali kwa asasi za kiraia 100.